Yaliyotikisa bungeni leo. Langu jina Debora Munisi ndani ya Uhondo TV.
Tafuta maiki nifanya kazi. Madawa yamezidi kwenye meza hapo.
Ni mwendelezo wa yale makubwa yaliyojiri kutoka bungeni jijini Dodoma, ikiwa leo ni Septemba 16, 2022, mkutano wa 8 kikao cha 4. Kikao kinaanza mapema saa 3 asubuhi baada ya naibu spika wa bunge kuwasili ndani ya ukumbi wa bunge. Kisha dua inasomwa kuashiria kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani.
Kinaanza kipindi cha maswali na majibu.
Mheshimiwa Waziri, serikali haijawekeza sana kwenye viwanja vya masumbwi na kupelekea wanandondi kufanya mazoezi kwa kutumia njia za asili ikiwemo matairi. Ni lini serikali itawekeza kujenga maeneo sahihi ambayo wana masumbwi hao waweze kufanikiwa kama kijana wetu Mwakinyo anavyofanya?
Mheshimiwa Mwakagenda, nikupongeze wewe pamoja na wabunge wengine wote kuhakikisha kwamba mchezo huu wa ngumi unafika mbali. Nikuhakikishie kwamba miongoni mwa maelekezo ambayo tunatoa katika nyanja mbalimbali na katika mashirikisho ni kuhakikisha kwamba miundombinu inajengwa, kwa sababu kila chama cha mchezo kina jukumu kwa mujibu wa sera yetu kuhakikisha viwanja na miundombinu inajengwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kusimamia kama wizara kuhakikisha kwamba hayo maeneo yanapatikana.
Wizara ya Fedha na Mipango inakumbana na maswali ya wabunge. Mbunge wa Makete Mheshimiwa Festo Sanga anaiuliza serikali kwa nini kumekuwa na utaratibu wa kufungia akaunti za wafanyabiashara kwa sababu ya changamoto za kikodi.
Kwa nyakati tofauti serikali imekuwa ikisisitiza kuto kufungia akaunti wafanyabiashara, lakini tumeendelea kupokea malalamiko wafanyabiashara wanafungiwa akaunti hata kama kuna changamoto za kikodi, lakini kumekuwa na tatizo hilo. Ni ipi kauli ya serikali kwa TRA kuacha utaratibu wa kufungia akaunti wafanyabiashara hata kunapotokea changamoto za kikodi? Asante.
Swali hilo linamfanya naibu waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Hamadi Chande kusimama kutoa majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Niseme kwamba kauli ya serikali katika jambo hili ni ile ile kutaka mamlaka ya mapato kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na serikali katika majukumu yao ya kila siku. Swala la kufunga account bila vielelezo ili hakuna. Asante Mheshimiwa Spika.
Wakati huo huo, naibu waziri Chande anakumbana na swali lingine la kikodi ambapo mbunge wa viti maalum Zainabu Katimba anauliza, huku serikali ikitoa majibu ya kupiga marufuku na kuahidi kwenda kuchunguza juu ya kero hiyo.
Katimba.
Asante sana kwa majibu mazuri ya serikali. Kama serikali ilivyosema kwamba imetoa utaratibu mzuri wa kwamba mtu anayeanzisha biashara awe ana miezi 6 kabla ya kuanza kulipa kodi. Lakini sasa katika uhalisia, in practice, mazingira hayapo hivi. Mpaka sasa bado watu wanatakiwa, kwa sababu mtu anapoanzisha biashara inabidi kwanza apate leseni ya biashara. Ili apate leseni ya biashara inabidi aende akapate TIN, na ili apate TIN inabidi apate tax clearance. Na sasa ili apate hiyo tax clearance anapewa makadirio ya kodi na analazimika alipe robo ya kwanza ya yale makadirio ya kodi. Sasa analipa kabla hata ya hiyo miezi 6 ambayo amepewa kama muda ambao hatakiwi kulipa kodi. Sasa naomba kujua, kwa sababu ni mwongozo na ni utaratibu ambao umetolewa na serikali, lakini kiuhalisia haupo hivyo. Je, serikali inatoa majibu gani kuhusiana na changamoto hii?
Mheshimiwa Waziri, maneno yanasema mbunge ndio uhalisia huo. Na mimi ndio jimbo ambalo nimezunguka na wafanyabiashara, sina wafugaji wala sina wakulima, wafanyabiashara, na kero ndio hiyo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali moja la nyongeza La Mheshimiwa Zainab Athman Katimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hili tulichukue tulifanyie uchunguzi. Lakini nitoe maelekezo kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kufuata sheria, utaratibu na kanuni zilizowekwa na serikali. Asante.
Kama ilivyo kawaida, utani nao haukuacha kushika kasi.
Mheshimiwa Shekilindi, tafuta maiki nifanya kazi. Madawa yamezidi kwenye meza hapo.
Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa, hapa, hapa. Kaa hapa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 53 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Baada ya kutazama makubwa yaliyojiri ndani ya ukumbi wa bunge, ndipo tunapata wasaa wa kuzungumza na wabunge juu ya masuala mbalimbali. Na hapa tunajikita kuzungumza na wabunge hawa kuhusu changamoto iliyopo hapa nchini juu ya vikundi vya uhalifu almaarufu kama panyarodi.
Nchi ambazo zinaongoza kwa matatizo zaidi ya panyarodi, lakini they don't promote. Ukienda Marekani, LA, kila siku kuna machafuko ya vijana wadogo wadogo wauaji. Sijui ukienda sijui South Africa alkadhalika. Lakini sisi tumekuwa kidogo tunawatangaza wale, ile ni sehemu ndogo tu ya jeshi letu la polisi. IGP wetu mpya hakuna asiyejua nguvu yake. Ile ni sehemu kama ni sisimizi kwa wale vijana. Na tunaamini ndani ya wiki moja hutosikia story ya panyarodi. Lakini tuwashauri wazazi wenzetu kwamba tutengeneze utaratibu wa kulea watoto wetu kwenye imani. Unajua mtoto akiwa na imani na hofu ya Mungu ni ngumu sana kujiingiza kwenye matatizo ambayo hayapendezwi na dunia hata na binadamu wenzie. Ni hayo tu.
Na kwa mimi labda nikueleze tu, Wambura namfahamu mimi toka mtoto mdogo. Yuko anasoma Sengerema shule ya msingi. Yaani yuko makini toka akiwa shule ya msingi. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza na wewe, tumpe muda Kamanda Wambura. Na kueleza kwanza, Wambura anaweza kawa mbaya kuliko Sirro. Vibaka ni vibaka ambao serikali inawalia timing. Na jana wabunge hivyo walivyolalamika, na imani sasa serikali inakuja kwa ukali zaidi katika jambo hili. Wananchi wanapiga kelele kuilalamikia jeshi la polisi. Hao hao wananchi baada ya jeshi la polisi kuingia kazini, utasikia kelele zao. Aliyevunjwa miguu hakuhusika, aliyefanya hivi sio yeye, huyu ni mtoto wa shehe, huyu ni mtoto wa mbunge. Kwa hiyo hawa watu wa panyarodi ni kwamba serikali sasa hivi inakuja kwa kujipanga, na wabunge kusema kwamba kuna hali ya uvamizi, vibaka wanaendelea kuwepo. Hata kwangu mimi nimevamiwa na vibaka, pamoja na kuwa na walinzi, lakini vibaka wale waliruka senyenge. Kwa hiyo hali kama hii ni kwamba huwa vipindi kama hivi vipo.
Serikali haijawekeza zaidi kwa vijana. Serikali iangalie jinsi gani itaweza kuwekeza kwa vijana ili waweze kupata ajira na vitu vingine. Nafikiri hilo ni jambo la msingi. Lakini pia kwa upande wangu mimi kwenye jimbo la Ulanga najitahidi sana kuwafanya vijana wenzangu wawe bize. Ni kwamba kuhakikisha nasaidia serikali kwenye kuongeza ajira, lakini pia kuwafanya wawe wajasiriamali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kwa kile kadri ya unaweza, lakini kwa ujumla ni kwamba serikali pia inaona swala la panyarodi likoje. Kwa hiyo nafikiri pia na wao wanalifanyia kazi zaidi. Lakini kwa upande wangu nafikiri ni shauri serikali ni kwamba wazidi kuwekeza kwa vijana zaidi, kwa sababu ndio ambao wanatakiwa kujenga nchi kwa sasa hivi. Lakini wengi wakiingia kwenye panyarodi, kwenye wizi, kwenye madawa ya kulevya, nafikiri itaweza kupelekea nchi kwenda kwenye janga baya zaidi. Inawezekana ni alarm tunapewa serikali, ni alarm tunapewa kwamba watu inawezekana si lengo lao tu kwamba kuiba, lakini pia kuwakumbusha serikali kwamba vijana tupo na tunao uwezo kufanya jambo. Kwa hiyo sasa hilo pia nataka kuliangalia sana. Kwa hiyo kufikia wananchi, kuwafikia waheshimiwa wabunge, ina maana labda inataka kutoa alarm tu kwamba tuna uwezo wa kufanya. Kwa hiyo sasa kuweza na jeshi la polisi lipo, sio tu kuwadhibiti panyarodi au na kuwapiga au kuwafunga, lakini tutafute njia mbadala, kwa nini wao wanakuwa panyarodi.
Na hayo ndiyo makubwa yaliyotikisa bungeni leo. Tukutane tena hapo Jumatatu ya Septemba 19, 2022 kutazama mengine mengi yatakayokuwa yametikisa bungeni. Langu jina Debora Munisi, ndani ya Uhondo TV, nikutakia wakati mwema.
Mbunge akiuliza swali, je, barabara itajengwa lini? Jibu pale, barabara itajengwa wiki hii au wiki ijayo, au mkataba uko kwa nini? Sasa mtapoanza kuzunguka zunguka Mnachukua muda mwingi sana wa kiti. Niombe Mheshimiwa, na hili hasa ni muombe wa waziri wa fedha kama yupo. Kuna anyway, hili nitaliacha.